Ni Disemba 4 ya mwaka 2017, mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo za magazeti yetu. Kama kawaida, tunalo gazeti la Mwananchi ambalo linaongoza zaidi Tanzania, tunalo gazeti la Thecitizen linalofanya vizuri zaidi katika masuala ya biashara, pia tunalo gazeti la michezo la Mwanaspoti. Moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Tunaungana moja kwa moja na mhariri wa habari za uchumi Julius. Karibu
Asante sana Harriet.
Julius, tuambie msomaji wa Mwananchi leo atapata nini katika gazeti letu?
Kama kawaida gazeti la Mwananchi limesheheni. Karibu ndugu mtazamaji wa MCL Digital na gazeti lako la Mwananchi leo hii. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni kuondoka kwa Maulid Mtulia kutoka chama cha Wananchi CUF. Kwa maelezo kwamba ana imani na utendaji kazi wa Rais John Magufuli. Lakini watabiri wa siasa wanasema baada ya Mtulia wabunge wengine wawili kutoka ndani ya chama hicho wataondoka. Lakini wakati hayo yakiendelea CUF, aliyekuwa naibu waziri wa kazi na ajira ambaye sasa ni kada wa Chadema, Dr. Makongoro Mahanga amesema hashawishiki kurudi chama tawala. Habari nyingine kubwa ndugu mtazamaji ni uchaguzi wa ndani chama unaoendelea mikoani wa Chama cha Mapinduzi. Waliokuwa mawaziri na wakuu wa wilaya wamepata nafasi kwenye uchaguzi huo. Lakini utakumbuka wiki iliyopita kuna mgonjwa wa kwanza alifanyiwa upandikizaji wa figo, na kwa kuwa ni mtumishi wa umma, familia yake imeomba ahamishiwe jijini Dar es Salaam ili iwe rahisi kwake kuendelea kupata huduma za afya. Serikali imesema swala hilo litapewa kipaumbele.
Ndio Julius, hebu tuambie katika upande wa michezo na burudani, kwa sababu siku ya Jumatatu pia Mwananchi lina sheheni zaidi upande huo.
Yes, kama kawaida uchambuzi, matokeo na ripoti mbalimbali za burudani na michezo zipo kwenye gazeti la Mwananchi. Ndugu mtazamaji, utakumbuka jana klabu ya Simba ilifanya uchaguzi wake mkuu na kuandika historia mpya ya uendeshaji wa klabu za michezo nchini. Bilionea Mohamed Dewji alikabidhiwa kikosi hicho na amewekeza bilioni 20 shilingi za Kitanzania. Gazeti lako la Mwananchi limekuletea uchambuzi wa tamu na chungu za mabadiliko hayo. Lakini utakumbuka jana kulikuwa na mechi kati ya Taifa Stars na Libya kwenye michuano ya CECAFA inayoendelea. Gazeti lako la Mwananchi limekuletea uchambuzi wa mechi hiyo na matokeo kwa ujumla. Kulikuwa na mechi kadhaa jana zilichezwa. Lakini Harriet, ndani ya Sport Mikiki, jarida lako la kila Jumatatu, kuna uchambuzi wa ligi mbalimbali duniani, burudani za maeneo tofauti tofauti, movie na mambo kemkem. Msomaji akipata nakala yake ataweza kuona uchambuzi uliofanywa wa habari tofauti za michezo na burudani.
Okay, shukrani sana Julius.
Asante sana Harriet.
Hizo ni dondoo zilizomo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo, gazeti linaloongoza Tanzania. Moja kwa moja tunakwenda kuangazia kilichomo ndani ya gazeti letu la Thecitizen. Tunaungana na mwandishi wa habari za biashara wa gazeti hilo Gadiosa Lamtei. Gadiosa, karibu studio.
Asante Harriet.
Moja kwa moja tupatie dondoo kilichomo ndani ya Thecitizen leo, kwa sababu tunakuta kuna mambo ya CEO Roundtable na mambo mengine. Hem, tuambie kuna nini zaidi?
Ya Harriet na mtazamaji wa MCL Magazetini, kwenye gazeti la Thecitizen ambalo bado linaendelea kuwa na muonekano mpya. Leo kuna habari ambayo inahusiana na umoja wa wakurugenzi au CEO Roundtable. Wenyewe wameainisha mambo matatu ambayo yamepelekea mwaka huu biashara kutokufanya vizuri. Kwa maana nyingine, ile faida ambayo walikuwa wanaitegemea pengine haikufikiwa vizuri. Lakini Harriet, kwenye Thecitizen pia tuna habari yetu ya pili. Hii inahusiana na kuondoka kwa aliyekuwa mbunge wa Kinondoni Maulid Mtulia, ameenda CCM. Sasa wakuu wake wa chama Lipumba na Maalim Seif na timu yake wametoa ya moyoni kuhusiana na kitu ambacho alichokifanya alikuwa mbunge wao. Lakini Harriet, tuna habari yetu ya tatu ambayo inahusiana ni habari pia ya biashara. Hii inahusiana na wanahisa wa Nico wamekuja juu, wanamtaka aliyekuwa mkurugenzi wao Felix Mosha kuwalipa fidia kwa sababu kampuni ya Nico kwa muda mrefu wanahisa hawajawahi kunufaika nao kwa kupata zile share. Sasa Mkurugenzi amekuwa akienda mahakamani kwa kesi ambazo hakuwahi kushinda. Kwa hiyo wanahisa wanasema huo muda ambao amekwenda mahakamani kapoteza muda na pesa. Kwa hiyo wanataka walipwe fidia.
Gadiosa, hebu tuambie msomaji wa Thecitizen atapata nini zaidi kilichomo ndani ukiacha na hizi dondoo ambazo umetujuza hapa?
Aha, ukiachilia habari hizi Harriet, pia tuna habari za michezo nzuri tu, lakini pia ndani tuna jarida la afya ambalo huwa linatoka kila Jumatatu. Kwa hiyo mtazamaji na msomaji wa Thecitizen akipata gazeti hili atapata haya yote ambayo tumeongea hapo kwa undani zaidi na kwa ukubwa zaidi.
Shukrani sana Gadiosa. Na hiyo ndio dondoo iliyopo ndani ya Thecitizen kwa siku ya leo. Usiache kupata gazeti hili la biashara. Moja kwa moja tunakwenda kuungana na mmoja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Joseph Damas, ambaye atatujuza kilichomo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ambalo ni maalum kwa michezo na burudani. Damas, karibu studio.
Asante sana.
Msomaji wa Mwanaspoti na mtu anayependa michezo zaidi atapata nini ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya leo?
Nashukuru sana Harriet. Kama kawaida katika gazeti letu la Mwanaspoti ina habari nyingi tu za kitaifa na za kimataifa. Lakini kubwa, jana timu yetu ya Tanzania Bara ilicheza na Libya katika michuano ile ya Challenge, na kama ambavyo mmeona wenyewe matokeo yalivyo, lakini ukiacha matokeo, Mwanaspoti itakuletea kila kilichojiri ndani ya uwanja na maoni ya walimu wote kuhusiana na mchezo huo. Lakini usajili wa Simba na Yanga zimeanza kupambana vigogo katika kuwania wachezaji mastaa kidogo ambao watasaidia katika kusaka ubingwa wa Tanzania Bara. Na ndani ya klabu ya Simba kama kawaida, bilionea Mohamed Dewji jana ameingia rasmi Simba baada ya mchakato wa kununua hisa kukamilika. Na kule Ulaya kama kawaida, juzi kulipigwa game kati ya Arsenal na Manchester, na Manchester kuchomoza na ushindi wa bao 3-1, lakini kubwa ni sakata la red card ya kiungo Paul Pogba. Mengi yamezungumzwa, lakini sasa hivi kuna wachambuzi na makocha wanazungumzia hiyo kadi. Na kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane amezungumzia kutaka kuirejesha upya combination yake matata kabisa ya BBC ambayo ina masuperstar watatu, Cristiano Ronaldo, Gareth Bale na Karim Benzema.
Shukrani sana Damas. Bila shaka masuala ya burudani hayajasahaulika ndani ya Mwanaspoti.
Kama kawaida kuna burudani za kitaifa na za hapa nyumbani. Ndani ya Mwanaspoti utakutana nazo za kutosha tu.
Shukrani sana Damas kwa dondoo hizo. Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni dondoo za magazeti yetu ya MCL kwa siku ya leo. Ili kuweza kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala yako. Lakini unaweza kutembelea katika apps tofauti tofauti za MCL, unaweza kuyasoma haya magazeti kupitia mitandao hiyo, lakini pia kuna e-paper na vitu vingine. Lakini usiache kutembelea tovuti pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya uweze kupata taarifa nyingi zaidi zitakazojiri kwa siku ya leo. Usiache kusubscribe chini ya channel yetu uweze kupata matangazo zaidi kwa siku za baadaye, lakini usiache kubofya kitufe cha kengele uweze kupata taarifa pindi tunapopandisha video mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.